Yule dogo alimwacha chini, alipata cheti cha kumuua polisi officer.
Hadisia, hadisia, hadisi, hadisia, hadisi, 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 hadisia, oh hadisia, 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 Mass9 hadisia, kwa kile kilichonikuta tala tala, sikutarajia mama, mama, moyo nateketea sana sana, Kutwa huzuni chozi lanitoka, uwe ndio umeondoka, ntamwadisia nani?
Sasa hapa kweli mkarudi kumuua, lakini kitu cha pekee ambacho nakijua mimi ni parasite, na parasite huwa hakai katika mwili wa mwanadamu, mwanadamu akiwa hai. Ni watu ambao wanatakiwa wamekufa, alafu yeye aumiliki mwili wa mwanadamu. Sasa kama ni hatari, basi ni hatari zaidi. Akajisimamia hapo na visu, mzee wa mikono chini, mikono huku chini, nini, alikuwa na mapanga kinyani. Anasema wacha mimi nipambane naye, lakini ushindi unategemeana sisi na wewe. Ina maana inatakiwa tushirikiane mimi na wewe ili ushindi uweze kutokea. Sasa mshindi kwa ni wapi?
Ulinifunza yote, mwanao nisipende.
Hapo wanatakiwa wapambane wote wawili. Nini Mimi na kazi moja, mkono wake wa kushoto kuna chuma amekishikilia, bomba moja la dogo tu anatakiwa asogee mbele.
Ona leo nalia, moyo wangu umepuputika, nani atanibembeleza kama si wewe, si wewe?
Wakati ambapo mimi anapambana na huyu kiumbe, basi yeye amfuate huyu mwanaume, sogee hilo chuma la tumbo.
Ungejaribu uwe pamoja nami mama, ungenipeleka kwa Konde Genki sana, mwanao niweze kutoka ana nikutane na Ibra na Harmonize, maana nyota yangu imefifia kwa yule nilotarajia kwamba Diamond atanipatia cheo niweze kuwa kwake na mimi niweze kuimba, niwe WCB ukanifukuze tisiwezi.
Sasa mimi anamwambia Shimiti, piga hatua, songa mbele, pambano ni mkali, sogelea karibu, nini kwenda twende haraka sasa. Ngumi bado ni moja, kamchoma dogo amini, lakini ndio hivyo sasa. Bomba wakati ambapo yuko katika tumbo la mtu wewe, hauna tumbo, kwa sababu umwili wa zamani katika tumbo lake, basi tambua kabisa huyu mtu hawezi kupona, tumbo hilo hawezi kupona, labda utoke mwili mwingine, na damu hii haiwezi kuacha kutoka kwa sababu bomba hilo linachotoma ni mkonga, kwa hiyo damu itatoka kama mikonga mikonga fulani na miguu.
Ila Konde Boy baba, kama unanisikia, kijana wako sana, nahitaji kuja kwako na mimi nipambane baba, niweze kutoka. No, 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 ingawa nimefeli sana, ila sijafeli kimaisha, ingawa nilia shule, ingawa niliacha shule,
Anasema labda nikueleze kitu kimoja rafiki yangu, mwanadamu anapokuvamia wewe wala anapokudhuru wewe, itakuwa ni ngumu sana kabisa wewe kupona, lazima uwe makini. Na bomba hilo liko katika tumbo lako, utagombana wewe unatoka damu utakuja kufa moja kwa moja, na utakuwa na uwezo wa kutoka hapo ulipo kujitoa katika mwili huo.
kutwa na huzunika sipati majibu, labda riziki yangu ijaja bado, na kesha namuomba Mola, ila bado siangalii bado.
Sasa inakuwaje? Dogo akakusaidie. Mtume akakata.
Konde Boy, Konde Boy, oh hadisia, Konde Boy, Konde Boy, oh hadisia, Konde Boy, Konde Boy, oh hadisia, Konde Boy, Konde Boy, oh hadisia.
Wakati huo Mr. yuko ndani. Sasa hapo akitaka kupona, kabla hajapona atakuwa kwenda mwili mwingine, ahamie kwenye mwili mwingine, hapo itakuwa salama yake. Lakini akiendelea kuwa hapo, basi atakufa moja kwa moja. Mtoto gani wewe, mbona unapitapita nani nani kicheka unapataka hakuna shida yoyote?
Najua ulipambana utoke, mwisho Dangote akakuchukua, figisu vikapatikana, ila usiwaze brother.
Anasema tambua kabisa yule ni mwili wa binadamu. Kwa hiyo ilikuwa mtu. Anasema wakati ambapo ubongo huyu mwanadamu haupo tena katika mwili ule, basi huyo si mwanadamu tena, yule ni kiumbe wa ajabu ambaye anaweza kukufanya wewe sasa uwe makini.
Hadisia, hadisia, Konde Boy, Konde Boy. The Mass9 wise, shout out.
Haya, vipi kuhusiana na vitu? Mbona ulisema tatizo lako kushafika kuahirisha?
Hey brother Konde Boy, nilikuwa naomba nipate nafasi kutoka kwako.
Anasema ilikuwa ni kuna njia kuzunguka na pembeni, nidhibiti vyema.
Najua mimi ni kijana mdogo sana ninayekuja kimziki, ila sina pa kuanzia, ila najua wewe utanisaidia, nitaweza kutoka.
Sasa wakati huo ni wakati ambapo mama naye alikuwa ametoka katika duka lake, sasa akapitia chini supermarket.
Nyimbo yangu ndo kwanza ya asante ndo imetoka. Kwa hiyo ninachoomba nguvu zenu mashabiki zangu popote mlipo, mimi ni kijana naitwa Mass9 Wise, niko Dodoma, ni kijana anayekuja kimziki zaidi.
Ananunua bidhaa za nyumbani ili kuelekea home. Lakini sasa njia ambayo mwanamke yule anapita ni njia moja, yaani ni sehemu ile ile ambayo huyu Mr. A naye anaweza akawa ameshuhudiwa na Mika pamoja na Mheshimiwa huyu.
Sina mdhamini, nategemea kwamba nitapata mdhamini kutoka kwenu. Msanii yoyote atakayeniona, ninaomba tu angalie nyimbo yangu YouTube, andike Mass9 Wise, atakutana na video pamoja na audio, aweze kunisaidia.
Bwana njia ngumu, ni katika jengo fulani tu hapo nje, ndio njia ambayo mwanamke anapita.
Okay, shout out Maniga the Tiger the Wolf, mnyama mkali.
Wakati huo Mr. A anajaribu kuisikiliza mtoto yule.